Katika nashidi nyingine kabisa amekuja na nashidi nyingine akimsifia mwanadada mmoja hivi ambaye tabia yake ni nzuri kabisa, mwanadada ambaye anavaa stara, mwanadada ambaye hana ugomvi na watu, mwanadada ambaye hana habari na watu, mwanadada ambaye amejikita katika ibada, mwanadada ambaye ni swafi kabisa, yani kiasi cha kwamba kijana AfaaizuLuheta hajawahi kusikia taarifa yoyote mbaya kuhusu mwanadada huyo hapo. Hiyo ndo simulizi inayopatikana katika nashidi hiyo hapo. Kafanya uzuri sana kijana AfaaizuLuheta, nampongeza kwa sababu aisee, hapa bado naelezea, baadaye tutakuja kusikiliza uzuri hapa mwishoni mwishoni kwa kipande fulani kafupi tu. Kijana AfaaizuLuheta kafanya uzuri kabisa kumsifia mwanadada ambaye alikuwa anafanya uzuri. Bana, unapomwona mtu anafanya jambo lolote ukamsifia, basi ataongeza juhudi katika lile jambo. Kama kimfano mtu anafanya jambo baya ukamsifia, ataongeza jitihada katika lile jambo baya. Mtu kama anafanya jambo zuri ukamsifia, ataongeza jitihada katika lile jambo zuri. Ndivyo inavyokuwa. Kuna kastori fulani hivi nataka kupatia kabla tujasikiliza hii nashidi ya kijana AfaaizuLuheta akimuelezea huyu dada inaitwa Ukhti. Sasa kuna mwanadada mmoja hivi kutokea Kondoa. Mwanadada aliishi katika mazingira mazuri kabisa. Wazazi wake walimlea vizuri tangu akawa mdogo mpaka na kuwa mkubwa katika mazingira ya kuvaa mavazi ya juba na baibui. Yaani mwanadada alikuwa anavaa uzuri kabisa na tabia yake kwa ni nzuri kabisa na alikuwa anaswali kabisa uzuri. Sasa mwanadada akafunga safari siku moja akaelekea Dar es Salaam. Hii ni story ambayo nilipewa kabisa, story ya ukweli kabisa ambayo anahadisia ni ndugu yake. Alipofika Dar es Salaam akakutana na nani? Na shangazi yake, akawa anaishi na shangazi yake. Shangazi yake akawa na watoto watatu. Miongoni mwa wale watoto watatu kuna wa kiume mmoja na wawili wa kike. Sasa wale wa kike wawili wenyewe kazi yao ni vurugu vurugu, washazoea mambo ya daa bwana, mambo ya kujiachia tu vurugu vurugu, hawaeleweki. Na yule wa kiume naye kama kawaida ashajizoea, yani wenyewe ndio maisha ya Dar es Salaam bwana, washakuwa wahuni, washapinda, na shangazi yake ndio hivyo. Yule mzee alifika nyumbani akivaa majuba yake, akitoka nje basi wanaanza kumuita mzee. Yaani wakawa wanamcheka sana kuvaa manguo, alikuwa bado kwa ni mdogo. Alikuwa na miaka kama 20 na kitu pale, kama 21, 22. Sasa wakawa wanamcheka sana pale nyumbani. Kila akivaa akitoka wanamcheka, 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 tena anazeeka, anazeeka, anazeeka. Wakawa wanampatia zile nguo zao avae. Wanaita vijola, wanaita manini nini. Akaanza kuvaa vijola, akaanza kuvaa manini nini, wakaanza kumsifia bana. Sasa hapo inaonekana binti sasa wa mjini. Yale mavazi akaweka kando, akaanza kuvaa vijola na akawa muhuni kabisa, yani akapinda kabisa kabisa kabisa. Hiyo ni story ambayo nimepewa muda si mrefu sana, ni story ya ukweli kabisa, na huyo mwanadada kashapinda kweli kweli. Kwa hiyo watu wako katika juhudi ya kumweka sawa, lakini ndio hivyo nimekupatia hicho hapo kidokezo kwamba ni kweli bana, mtu akifanya jambo kama ni zuri ukamsifia, basi anaongeza jitihada, na kama anafanya jambo baya ukamsifia, anaongeza jitihada vile vile. Kwa hiyo mtoto asifiana katika mambo mazuri ambayo mtu anakuwa anayafanya, msifie, na kama ameteleza basi mwambie bana, hapa umeteleza ndugu yangu, hebu jitahidi unyoke hapa. Huenda akaongeza jitihada katika kurekebisha makosa na akaongeza jitihada katika kuweka usawa. Hivyo ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu tufanye kama anavyofanya kijana AfaaizuLuheta. Hii nashidi kikweli nampa support, na kuna nashidi nyingi sana ambazo anaziimba. Nashidi zote alizoziimba sijaona nashidi mbaya kikweli. Anaimba kijana kwa ustaarabu na kwa ustadi kabisa kabisa uzuri. Kama kuna nyingine anatoa hijab, tutaingia kuzichambua moja baada ya nyingine. Tunaanza sasa namna hii hapa, tusikilize uzuri kabisa nashidi ya kijana AfaaizuLuheta kutoka Zanzibar.
Tukianza na tabia, kweli umebarikiwa, umejaliwa murua nzuri yenye kuvutia. Tangu nimekuzoea, baya sijalisikia, haukunitamkia wala hukunitumia. Umejaliwa maneno ya busara na hekima, na upole ukiwemo, na nzuri sana heshima. Kamwe mimi sijasikia ukigombana na watu, wala mimi sijaambiwa sifa mbaya kwako katu. Kwa kweli ya ukhtana, dua ninakuombea, ninamuomba jalia kheri kukubarikia, akuepushe na shari na fitina za wabaya, akudumishe qahari kwenye ibada lo sawa.
Mashaallah. Ukisikiza kama vile mwisho alivyoikata kama vile inaendelea. Hii itakuwa bwana katutumia kipande bado inaendelea. Hii katutumia kipande bado anaiandaa, itakuja nzima huenda. Maana imesikia kama vile itakuendelea fulani. Nakuomba kabisa mpenzi mtazamaji wa DonMooSTUDIO na wote ambao wanamfuatilia AfaaizuLuheta, au kama hujamfahamu AfaaizuLuheta, basi shuka hapo chini kwenye comment yangu ya kwanza kabisa utakuta nimekuwekea link Ya kuelekea kwenye channel ya kijana Afaaizu Luheta, bonyeza ingia pale, kisha subscribe, tizama nasheed yake ya kwanza mpaka mwisho. Unavyoziona zile zote tutakuja kuzifafanua moja baada nyingine.
Langu jina ni Omari Yusufu Hamza, mmiliki wa Omari Welding Fabrication, na kuomba ufuatilie vipindi vya DonMooSTUDIO.
Sheh Don amekuwa ni mwenye kujitahidi sana katika kuhakikisha kwamba vipindi vinakuwa hewani.
Langu jina ni Sheh Don au Don Mo Mnyika, kipindi ni DonMooWorld. Rehema na amani ziwe juu yako ndugu mpenzi mtazamaji wa DonMooSTUDIO. Langu jina ni Sheh Don au Don Mo Mnyika.
Sheh Don amekuwa ni mwenye kujitahidi sana katika kuhakikisha kwamba vipindi vinakuwa hewani. Sheh Don amekuwa ni mwenye kujitahidi sana katika kuhakikisha kwamba vipindi vinakuwa hewani. Sheh Don amekuwa ni mwenye kujitahidi sana katika kuhakikisha kwamba vipindi vinakuwa hewani.